Ukiulizwa umuhimu wa muhusika unasema muhusika anaonyesha kitu gani, na lazima utoe mfano kwenye kitabu. Maswali yote ya fasihi lazima yawe na mfano. Mfano hata ndio muhimu kuliko chochote kile, kwa sababu unamuonyesha mtahini kuwa umesoma kitabu na ukakielewa. Kwa hivyo, kwa mfano, katika hoja ya kwanza pale unasema Neema anatumiwa kuendeleza hadithi, na anaendeleza hadithi wakati ambapo anasimulia Buju kisa cha ajali yake. Kwa hivyo hapo lazima utoe nini? Mfano, anatuonyesha nini au ametumiwa na mwandishi kufanya nini? Unaelewa? Haya, tuanze na hiyo.
Umuhimu wa Neema. Neema anatumiwa kuendeleza hadithi. Anamtaarifu Bunju kisha anamsimulia Bunju kisa chote cha ajali yake. Anawaeleza jinsi ajali hiyo ilivyokuwa mbaya, roho tano ndizo zilizosalimika ukurasa wa 51. Zilipata mahututi kweli. Ilikuwa ajali mbaya, zilipotea roho nyingi. Manusura tulikuwa watano tu. Bila msaada wako Flying Doctor hii leo ningekuwa nimesalimia kwenye kumbukumbu tu. Mwenzio mzima nilikuwa sijifahamu hospitalini, japo hukunijua uliniguza japo hukunijua ukaniguza ukanipigania nafsi yangu ya kuishi. Sijasahau Dina, daima nitashukuru kwa wema huu usio wa kawaida. Kwa huzuni. Haikuwa rahisi.
Tundu la sindano. Anayefuata anaendeleza ploti ni pale ambapo anaendeleza mfuatano wa vitushi katika tamthilia. Kwa hivyo tuendelee.
Anaendeleza ploti. Anasababisha baadhi ya matukio.
Yaani vile matukio yanaenda. Unasikia? Nikisema vitushi, kama uelewi neno unasema, si ndio? Vile mambo yanatanguliza matendo. Si hata matendo. Jambo moja linafuatwa na lingine. Vivyo hivyo.
Anasimulia baadhi ya matukio na kuonyesha visababishi vyake. Yeye na wanuna wake ndio kiini cha mama yake kunyanyaswa na baba yake. Kuwa watoto wa kike kwao ndiko kunakomfanya baba yao kuingilia ulevi baada ya kushindwa kuhimili shinikizo la jamii yake. Kusimulia kisa cha ajali yake, ukurasa wa 51. Kunaendeleza ploti kwa kumwangazia msomaji chanzo cha Neema kukutana na Bunju. Pia kunamtambulishia msomaji kiini cha Bunju kumdhalilisha Neema.
Unataka kurudia tena tumesoma. Ametumiwa.
Ametumiwa kuangazia dhamira na falsafa ya mwandishi. Kupitia kwake mwandishi anahimiza haja ya kufuata utamaduni na wakati huo huo kuchuja yale ambayo hayafai.
Haya, tuangalie maana ya dhamira. Tumeketi tu. Dhamira ni nini? Falsafa ni nini? Mmeketi tu, hata mjaangalia, hata kuna mtu amepigwa na moyo. We watoto,
Dhamira.
dhamira ni
Wazo huru au ujumbe
Mzungumzaji.
Ujumbe mkuu wa mwandishi au mzungumzaji na falsafa. Si wewe ulikuwa unasoma jini, ulikuwa unasoma nini?
Kusaidia kufanya jambo.
Falsafa ni kusaidia kufanya jambo. Ni hiyo tu.
Elimu kuhusu asili, muundo na sababu za mambo.
Kwa hivyo tumesema falsafa, tumesema dhamira ni nini, lengo la mwandishi, si ndio? Au mtazamo, zile falsafa zake ni mtazamo wake. Kwa hivyo hapa tunasema umuhimu mwingine ni ametumiwa kuangazia dhamira ya mwandishi, ni kuangazia nini? Lengo la mwandishi, kile anataka kuwasilisha katika hadithi. Na hii si hadithi, hii ni tamthilia. Sawa? Ndio mchezo wa kuigiza. Haya.
Mwandishi amehimiza haja ya kufuata utamaduni na wakati huo huo kuchuja yale ambayo yanaweza kuzorotesha marejeleo na mahusiano ya kijamii. Jamii inayomdhamini mtoto wa kiume kuliko wa kike inawadharau Neema na wanuna wake. Baba yao anashindwa kukubali hali hii. Anajiingiza katika ulevi. Anawashikia kina Neema mkwaju. Neema anaathirika kisaikolojia. Analalamikia mama yake. Neema anamsisitizia Sara haja ya mume na mke kusaidiana kwa kila hali. Anamwambia mama yake si hoja kwamba watu watamsema iwapo baba atasaidia. Ukurasa wa 69.
Tusome sawa. Tusome kurasa yote mara moja.
Ona sasa, tangu tulipoingia majira ya saa 12 bado baba hajatia mguu nyumbani. Hata mifugo hao wameachwa tu.
Yaache hayo, usimwingilie sana baba yako. Mimi nilipoona kuku na mbuzi wamefungiwa mapema na ng'ombe wako zizini, nilijua baba yako amekwenda kwa wazee. Nilijua baba yako amekwenda kwa wazee wenzake. Ni desturi ya kila mwanamume hapa. Afadhali baba yako anajaribu kusaidia hapa na pale.
Anasaidia?
Mgala muue na haki umpe. Kuna wakati baba yako huingia jikoni akapika. Yeye ndiye ajuaye ana mikutano ya vyama vyetu itakuwa lini. Ndiye anayehudhuria vikao vyote, si kwamba hafanyi kitu. Baba yako hufanya inapobidi au anapohisi.
Lakini haifai hivyo.
Inafaaje?
Kushirikiana na kusaidiana katika kila hali.
Huo ni uzungu mama. Labda umesahau, hapa kijijini kanuni yetu ni tofauti. Hata akifanya sana haitasaidia. Watu watapata sababu ya kumcheka. Watasema ninamkalia baba yenu.
Si waseme tu.
Alafu mliolewa wapi? Binti za mama alimtia mumewe mguuni kuwakausha. Mngefanya hivyo mngezeekea hapa.
Kwa hivyo ulifanya hayo yote kwa ajili yetu?
Hata bila nyinyi ningefanya tu. Utamaduni wetu ungali una nguvu mwanangu, huwezi kushindana na mwanamke.
Huwezi? Wanawake wangapi uwajuao hodari kuliko wanaume katika kazi zao? Wengi tu. Anamkosoa mama yake kwa wazo kwamba mwanamke hawezi kushindana na mwanaume. Anasema kwamba kuna wanawake ambao ni hodari kazini kuliko wanaume.
Tunasoma.
Anamlaumu mama yake kwa kustahimili mateso ili kuhifadhi ndoa ya familia yake. Anamkumbusha kwamba ugonjwa wake ulitokana na hayo. Ukurasa wa 67.
Haya, fanya werevu na hekima, isije ikawa mnashindana. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ushindani kati ya wanaume na wanawake masomoni na kazini si hoja, lakini si nyumbani mwanangu. Mwanamume ni ng'ombe wa kifua. Marehemu nyanyangu alipokufa siku ya unyago, alitueleza kile alichokuwa akitenda. Maarifa hayo ndiyo yamewafikisha hapo mlipo. Vinginevyo ningefukuzwa na ningeumizwa vibaya, nikashindwa kuwainua. Mlipo leo ni matokeo ya stahamala hizo.
Afadhali ungestahimili.
Leo ungekuwa wapi?
Labda tungeolewa mapema kidogo na.
Naam, nakuwa kama mimi hapa. Sasa unaona, leo ungekuwa unanilaumu kwa kukosa stahamala, kwa kuyaharibu maisha yako, kwa kukukosesha elimu.